Hatimaye marufuku kutumika kwa taasisi za mashahidi kesi ya mauaji ya Asimwe. Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Bukoba imekubali ombi la mkurugenzi wa mashtaka DPP la kuzuia kutumika kwa majina ya taarifa ya mashahidi katika kesi ya mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe Novat. Kupitia maombi ya jinai ya DPP ameeleza kuwepo na majaribio mbalimbali kutoka kwa washirika na kwa washtakiwa kupata majina na utambulisho wa watu ambao wanaweza kuwa mashahidi kwa lengo la kuwazuru wasitoe ushahidi, huku maombi hayo yakisikilizwa chemba ili kulinda usalama wa mashahidi na ndugu zao. Aidha, katika uamuzi aliotoa Agosti 21 mwaka 2024, Jaji Gabriel Malata amezuia matumizi ya nyaraka ambazo zinaweza kutoa utambulisho wa mashahidi na nyaraka hizo zinafanywa siri katika hatua zote za usikilizaji wa shauri hilo. Ni taarifa kutoka Bukoba. Hatimaye Mahakama Kuu Tanzania Kanda ya Bukoba imekubali ombi la mkurugenzi wa mashtaka DPP la kuzuia kutumika kwa majina ya taarifa za mashahidi katika kesi ya mauaji ya mtoto mwenye ualbino Asimwe Novat. Wakili wa watuhumiwa kesi ya ubakaji asema kesi ipo 50 kwa 50. Kesi inayowakabili watu wanne wanaotuhumiwa kwa makosa ya ubakaji na kulawiti binti wa Yombo jijini Dar es Salaam imesikilizwa tena leo ikiwa ni siku ya nne mfululizo watuhumiwa wakafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Dodoma. Wakili wa watuhumiwa Godfrey Masonga amesema mwenendo wa kesi hiyo ni tofauti na namna inavyoongelewa mtandaoni, huku akisisitiza hadi sasa iko 50 kwa 50 kutegemea na hoja za mawakili pande zote mbili. Wakili ameendelea kusema kuwa mashahidi wawili wa upande wa jamhuri wamehojiwa ambao ni wataalamu wa uchunguzi wa makosa mtandaoni kutoka makao makuu ya polisi jijini Dar es Salaam na daktari ambaye alimpima binti aliyefanyiwa ukatili. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye kesi inayowakabili watu wanne wanaotuhumiwa kwa makosa ya ubakaji na kulawiti binti wa Yombo jijini Dar es Salaam imesikilizwa tena ikiwa ni siku ya nne mfululizo watuhumiwa wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi jijini Dodoma. Afande Fatma Kigongo ashtakiwa kwa kuwezesha ubakaji wa binti wa Yombo. Kesi ya jinai iliyofunguliwa na wakili Paul Kisabo dhidi ya afisa wa polisi SSP Fatma Kigongo anayetajwa kama Afande inasubiriwa wito wa kupangiwa tarehe ya kusikilizwa ambapo tayari imepangwa mbele ya hakimu Francis Ekinyeni. Afisa huyo ameshtakiwa kwa kuwezesha genge la watu watano waliofanya ukatili wa kingono ikiwemo ubakaji wa kundi gang rape na ulawiti msichana ambaye jina lake limehifadhiwa hivyo anatajwa kama binti wa Yombo jijini Dar es Salaam. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Hatimaye kesi ya jinai iliyofunguliwa na wakili Paul Kisabo dhidi ya afisa wa polisi ASP Fatuma Kigondo anayetajwa kama Afande inasubiriwa wito wa kupangiwa tarehe ya kusikilizwa ambapo tayari imepangwa mbele ya hakimu Francis Kishenyi. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe atoa kauli la wimbi la watu kutekwa na kupotea. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema leo nitazungumza mambo mawili mahususi ambayo sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunaamini yanagusa Watanzania na yanazua taharuki na hofu. Nitazungumza kuhusu sakata la wimbi kubwa la viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Watanzania wengine wasio na vyama wanaoendelea kutekwa na vyombo vya usalama vya nchi yetu, na vyombo hivyo vimeendelea kukaa kimya kuwateka watu katika taratibu ambazo sio za kisheria, kutowafikisha katika vyombo vya kimahakama kwa utaratibu wa kisheria na wengine kuuawa kabisa. Tumeamua tupaze sauti kuwataka wenye mamlaka nchini kutambua kwamba thamani ya maisha ya kila Mtanzania mwenzetu ni kubwa kuliko chochote. Kwa hiyo sisi kama jamii ya Tanzania ni wajibu wetu kusimama na kuhakikisha haki kwa watu wote inapatikana, na tusiendelee kuwaruhusu baadhi ya vyombo vya dola viendelee kuwaua, kuwatesa na kuwapoteza Watanzania, na sisi tukakaa kimya. Lazima tuseme na tuseme kwa kujiamini, na tuseme tukijua kwamba athari zake ni nini, hata kama maisha yetu binafsi, lakini lazima tuseme ili hatimaye ukatili huu usionekane kama ni mzaa au ngonjera. Siku za hivi karibuni chama cha wanasheria Tanganyika TLS kilitoa tamko kuhusu kuongezeka kwa utekaji nyara. TLS walitoka na orodha kubwa ya watu zaidi ya 80 Kwa majina yao, maeneo waliotoka. Taarifa TLS ilitoka Agosti 9 mwaka 2024 ikionyesha majina ya watu waliotekwa na kupotea na wengine waliokutwa wamekufa katika nyumba na kuhifadhi maiti. Inapotoka taarifa hii alafu vyombo vya dola vinakaa kimya. Hili ni jambo ambalo limetulazimisha sisi kuungana na TLS kupaza sauti. Ni tamko la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Amesema leo hii nitazungumza mambo mawili mahususi ambayo sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tunaamini yanagusa Watanzania na yanazua taharuki na hofu. Nitazungumza kuhusu sakata la wimbi kubwa la viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Watanzania wengine wasio na vyama wanaoendelea kutekwa na vyombo vya usalama vya nchi yetu, na vyombo hivyo vinaendelea kukaa kimya, kuwateka watu katika taratibu ambazo sio za kisheria, kutowafikisha kwenye vyombo vya kimahakama na utaratibu wa kisheria. Ajali ya ua watu wanne huko Vigwaza, Pwani. Watu wanne akiwemo mtoto mmoja wamepoteza maisha huku wengine kadhaa wakijeruhiwa baada ya kutokea kwa ajali ya Agosti 22 mwaka 2024 katika eneo la Mbala Vigwaza Chalinze mkoani Pwani, ikihusisha basi ya abiria Baraka lililokuwa likitokea Dodoma kwenda Dar es Salaam na lori la mafuta lililokuwa likipeleka mafuta nchini Rwanda. Akiongea kutoka eneo la tukio, mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge amesema ajali imehusisha magari mawili, basi la abiria la Baraka lililokuwa likitoka Dodoma kwenda jijini Dar es Salaam na lori la mafuta lilikuwa likipeleka mafuta nchini Rwanda, limebeba mafuta aina ya petroli. Taarifa awali inaonekana basi lilikuwa lina overtake, lakini lilipoona gari jingine mbele likarudi upande wa pili na kugonga tanki la mafuta ubavuni. Tunasikitika kwamba matukio haya ya ajali yanaendelea kutokea na mara nyingi hutokana na uzembe wa madereva. Basi hajapatikana mpaka hivi sasa. Tumepata madhara ya vifo vya watu wanne ambao walikuwa abiria katika basi, watu wazima watatu na mtoto mmoja wamefariki dunia. Tunaendelea na jitihada za kuhakikisha mafuta haya yanahifadhiwa vizuri ili tuondoe magari barabarani na kuondoa foleni barabarani. Niombe madereva wazingatie sheria na usalama barabarani. Kwa upande wake, RPC wa Pwani Pius Lutumo amesema taarifa zaidi kuhusu majina waliofariki na majeruhi yatatolewa baadaye. Tutoe wito kwa madereva kuzingatia sheria za barabarani. Eneo hili barabara imenyoka, lakini dereva wa basi kwa uzembe ameamua kutaka kuovertake na kusababisha madhara haya. Ni taarifa kutoka huko Pwani. Hatimaye watu wanne akiwemo mtoto mmoja wamepoteza maisha huku wengine kadhaa wakijeruhiwa baada ya kutokea kwa ajali ya Agosti 22 mwaka 2024 katika eneo la Mbala Vigwaza Chalinze mkoani Pwani, ikihusisha basi la abiria la Baraka lililokuwa likitokea Dodoma kwenda jijini Dar es Salaam na lori la mafuta lililokuwa likipeleka mafuta nchini Rwanda. Kutoka nchini Kenya, hatimaye shahidi adai wafungwa walitokea mlangoni kwa kutembea. Mmoja wa watuhumiwa aliyekamatwa kwa makosa ya udanganyifu na kuwekwa katika mahabusu ya kituo cha polisi Gilili usiku wa tukio amewaambia wachunguzi kwamba watuhumiwa hawakutoroka kwa kukata waya wala chuma kama ilivyokuwa imezaniwa hapo awali. Aliendelea kusema kuwa baada ya kupewa pesa na raia wa Eritrea, maafisa hao walisema wanakwenda kotini. Kwa kuwa maafisa hao wawili waliondoka na watuhumiwa 13 walipata fursa ya kutoka mahabusu na kuelekea gizani. Majira saa 12 za asubuhi, mtu aliyehusika na kuwahudumia wafungwa aliripoti kutokuwepo kwa baadhi yao. Hadi sasa hakuna mfungwa aliyepatikana, huku msako mkali ukiendelea na maafisa 8 wa polisi wamesimamishwa kazi kwa kuhusika na tukio hilo. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye mmoja wa watuhumiwa aliyekamatwa kwa makosa ya udanganyifu na kuwekwa katika mahabusu ya kituo cha polisi Gilili usiku wa tukio amewaambia wachunguzi kwamba watuhumiwa hawakutoroka kwa kukata waya wala chuma kama ilivyokuwa imezaniwa hapo awali.